Toka nenda kwa mkurugenzi, chukua zile details zote, kamata wale watu waliohusika, investigation inaanza leo.
Huyu mheshimiwa yeye alipata wapi jina hii inaitwa The Tanganyika? Mheshimiwa, ukifungua hapa kwenye document ya halmashauri hii hapa, angalia vizuri. Ukiangalia vizuri hii hapa, Pay phone. Hii ni simu sio hata ya kwetu. Haina hata tarakimu za simu, imepungua tarakimu moja. Kwa hiyo imebandikwa simu tu. Ukipiga hii simu haipo Tanzania nzima. Simu yangu hii hapa. Hii simu haipo. Isome tu hizi namba, hesabu hizi namba. Yeah. Asikamiliki. Hii code business ID. Hii business ID ni ya kwao. Wameni-identify mimi kwa business ID ya mtandao wao. Ya Tanganyika Wilderness Camps nikikuletea ni tofauti. Kwa nini mimi kama Mtanzania nisilalamike kwamba hizi pesa tunalipa hatujui mahali zinakwenda? Na wanajua this. Kwa hiyo milioni 19 hii, si umeona? Sasa zimeenda halmashauri, zimeenda kule kama kule Mbeya, I don't know. Ndio kitu tunachosema. Kwa hiyo ukichukua hii milioni 19, uchukue zingine za The Tanganyika, unakutana na ile milioni 20. Ukijumlisha na ile milioni 4 tuliolipa ambao officially ni Tanganyika Wilderness Camps, unapata ile 24. Umeona? Hii simu sio namba yetu. Hapa ni tofauti kabisa. 07 0745 000 kwisha. Haijakamilika. And this person who posted, mtu wa serikali kwenye mfumo wao unaitwa sijui Tausi, which never work. Nani kwenye agenda?
Sijaiona.
Na tulikuwa tukae chini tu discuss, tuwaambie changamoto zetu, how do we pay and how do we do. Kwa sababu samani, kwa sababu issue kubwa iliyotokea mheshimiwa baada ya ile kamata kamata, ni kuambie tu kiini. Sisi tour operator tulikubaliana kutokupokea pesa za serikali. Tulikubaliana kutokupokea pesa za third party ifikapo tarehe 1 mwezi wa 7. Kwamba kama mimi napokea hela za serikali kwa niaba ya serikali au kwa
Hebu ngoja, mkurugenzi, hiyo ajenda hamkujadili?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ajenda zilizokuwepo pale zilikubaliwa na washiriki wajumbe wote.
Maelekezo ya kile kikao nilisema nini?
Ajenda hiyo haikujadiliwa wala haikuwekwa kwenye ajenda.
Maelekezo ya kikao changu nilisema nini?
Yalikuwa kwamba tupitie sheria na utaratibu wa wale tours operator, manake wasafirishaji.
Aya, wewe ndio nilikupa jukumu la kuwa mwenyekiti. Kwa nini ulikaa kwenye kikao ambacho maelekezo ya kiongozi wako hayapo?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ile ni technical team.
The question is simple. Mimi nimekaa kwenye kikao tena ikiwa na kamati yangu ya ulinzi na usalama, nikakuelekeza ukakae kikao, uwe mwenyekiti. Nasema go there, champion discussion. Na swala la hoteli tukalimaliza humu ndani. Na wewe ulisimama tena kwa upande ule. Ukasimama ukasema hili limekwisha. Na hawa watu wa operator waliniomba mimi nitoe maelekezo ya kuzuia kamata kamata. On your favor, kwa kukupendelea. Nikasema kwa sababu sijajua kinachoendelea, kakaeni. Alafu mpite. Nakumbuka nikamsimamisha na mtu wako aliyekuwa anapeleka demand note yule kijana anaitwa sijui nani. Nikamsimamisha na yeye bwana, simama, naye akajieleza pale. Hasa wakati mwingine na nini tunatishiwa na mimi natishiwa na message kama hasa kakaeni. Ajenda ilikuwa kwenda kukaa kupitia shida iko wapi. Hawa wako tayari kulipa kodi, lakini wanataka kujua wanalipa katika mfumo upi. Wewe unataka kukusanya kodi, wanataka kujua unakusanya kwa mfumo upi. Nikamwambia kama ni jambo la kisheria kakaeni. Kama ni sheria iko ndani ya mamlaka yetu tutaiamua. Kama iko juu yetu tutaenda kuomba alternative tupate msaada. Hayo ndio kwa maelekezo yangu. Sasa wewe ulienda kutekeleza, kwa nini hiyo ajenda haikuwepo?
Mimi nadhani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuombe radhi.
Naomba radhi kwa sababu ajenda za kwenye kikao zinakubaliwa na wajumbe. Na
Ngoja, Mungu wangu Aliyekutuma ukakae ni nani?
Ni wewe mkuu wa mkoa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa sina ajenda, nilitaka nikutume alafu mkafikiria ajenda.
Hapana mkuu wa mkoa. Lengo sio hilo. Kwa sababu
Haki ya Mungu alai. Eti mtu yani kama wewe unaambiwa fulani nenda kakutane mkajadili 1 2 3 mletee majibu. Alafu mkifika kule mnaacha yale mlioelekezwa, mnatengeneza ajenda zenu. Sasa haya, kwa hiyo kama ni hizo ajenda za kwenu, maana yake hiki kikao sio halali basi.
Hapana mkuu.
Mimi nimeita kikao kwa ajili ya ajenda nilizozielekeza. Basi kikao kimefungwa, tutatafuta namna nyingine ya kukutana. Kakaangu hapa na orodha ya watu, toka nenda kwa mkurugenzi, chukua zile details zote, kamata wale watu waliohusika, investigation inaanza leo.